Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuja wakati huu na ujumbe ama kama sio ujumbe ni swali. Nilikuwa napenda sote tujiulize, yani kila mmoja ajiulize kwa wakati wake kwamba ni injili ipi ambayo tumehubiriwa na ni injili ipi ambayo inaendelea kuhubiriwa sasa hivi. Kwa sababu Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 17 pale. Paulo anasema yeye haionei haya injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Wokovu dhidi ya nini? Wokovu dhidi ya dhambi, wokovu dhidi ya vifungo vya ibilisi. Yesu alikuja kutuokoa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Sasa kama ni nguvu ya Mungu iletao wokovu na tulihubiriwa wokovu na tunasema kwamba tunamwamini Kristo, je, tumebadilishwa? Je, tunakumbuka lile neno ambalo lilihubiriwa kwetu tukabadilika? Tunakumbuka siku ambayo ilikuwa ni turning point yetu? Maanake wengi, baadhi, yani wengi tuseme, kuna wale watu ambao wako kwenye makanisa yanayohubiri wokovu, lakini wamejikuta tu wapo, labda wamealikwa kwenye ibada, wakaenda wakajikuta tu wamekuwa watu wamezoea tu kwenda pale sehemu ile, walialikwa labda kwenye ibada ya mkesha ya wa vijana kusifu na kuabudu, vyovyote vile, akajikuta tu yuko sehemu ya wale watu, na anasema kwamba amemwamini Yesu, ameokoka. Labda niseme kitu kimoja. Yesu alikuwa anaongea na Nikodemo kwenye ni Mathayo 3. Yes, ni Mathayo 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6 7 pale. Nikodemo alipokuwa anamwambia kwamba naamini kwamba wewe ni mwalimu kutoka kwa Mungu. Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na akamwambia inawezekanaje mtu akazaliwa mara ya pili akaingia tena tumboni kwa mama yake na kutoka? Yaani inawezekanaje kwa macho ya, yani kwa hali ya kibinadamu? Akamwambia hapana, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hautaweza kuingia ufalme wa mbinguni. Akaendelea kwa kusema kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Tunapomwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuamini tu haitoshi. Lazima tuzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili maana yake ni nini? Zile nguvu za Roho Mtakatifu tutakazozipokea zitaubadilisha utu wetu wa ndani na kufanya utu upya. Kitaua ule utu wa kale na kufanya utu upya na kutupa utu upya. Ndio maana nimeuliza hapo mwanzo kwamba ile siku ambayo ulihubiriwa neno likakubadilisha, ukageuka na kuamua kuacha dhambi. Hii inamaanisha kwamba ni U-turn, sio nusu nusu, yani kwa kumaanisha kugeuka. Kama ulikuwa unaenda hivi ukageuka ukarudi hivi, kuacha kabisa. Unakumbuka siku ambayo ile neno lilihubiriwa kwako likakata ile kiu ya dhambi kabisa on the spot, unakumbuka? Kama hicho kitu hakijawahi kutokea kwenye maisha yako, chunguza tena ni injili ipi ambayo unahubiriwa. Au labda upo kwa sababu umejikuta upo kwenye miongoni mwa watu ambao wamemwamini Kristo, lakini labda ilikuwa ni kwa mazoea, umebahatika kuzaliwa kwenye familia za watu ambao walishaokoka, wameshamjua Mungu, au labda imani ambayo umepewa ni imani ya wazazi wako, ni dini, na wenyewe wanasema kwamba wanamwamini Kristo. Sikiza nikwambie, Injili ya Kristo inakupa nguvu dhidi ya dhambi. Yesu alisema yeye ni maji ya uzima, kila anywaye hataona kiu kamwe. Sasa iweje? Neno la Mungu ni la kweli. Mungu anasema Yesu mwanadamu hata aseme uongo. Iweje tunasema kwamba tumemwamini Kristo, tumempokea Kristo, lakini bado tunajichanganya na dunia, bado tuna kiu na mambo ya dunia. Tunataka fame. Tuko busy na ni mipira, tuko busy na telenovela, tuko busy na kutafuta fashion. Zile kiu, yani hatuna tofauti, hakuna tofauti kati ya mtu ambaye anasema amemwamini Kristo na mtu ambaye yuko duniani. Tunakimbizana na vitu ambavyo tunakimbizana navyo ni vile vile vitu ambavyo wanakimbizana navyo watu ambao hawajamwamini Kristo. Sasa hivyo tutakuwaje nuru hata katika majira haya? Alafu sasa sisi tunaendelea kunyoosha vidole kwa kusema wapo manabii wa uongo, Wanawaambia watu, wanahubiria watu injili za uongo. Wanahubiria sijui kutumia vifaa badala ya kutumia jina la Yesu, badala ya kutumia mafuta, kutumia. Ni kweli wapo manabii wa uongo na lazima wawepo na wataendelea kuongezeka ili neno la Mungu liweze kutimia. Kwa sababu wasipokuwepo na neno la Mungu lazima kwamba mwisho, nyakati za mwisho watakuwepo manabii wa uongo, basi neno la Mungu litaonekana kuwa ni la uongo. Lazima wawepo. Lakini pia neno hilo hilo la Mungu linasema kwamba watakatifu waendelee kujitakasa. Giza linapoendelea kuzidi na sisi taa zetu ziendelee kuwaka, ziendelee kuangaza. Je, taa zetu zina mafuta au ni kama wale tumekuwa kama wale wanawali wapumbavu ambao tutatindikiwa? Na huko tunakoelekea tunaelekea kutindikiwa. Kwa sababu kama utukufu wa Mungu na nguvu za Mungu hazipo ndani yetu, hatutaweza kuhubiri injili katika nyakati hizi zenye mafuriko ya injili nyingi za uongo. Mungu anataka watu ambao wako tayari kuishi maisha ya kujitoa kweli kweli, who are ready to surrender, to live a surrendered life, ili waweze kubeba utukufu wake katika majira haya. Ndio maana amesema watakatifu waendelee kujitakasa. Kwa nini? God is holy. God is holy, beloved, God is holy. Mungu ni mtakatifu. Ndio maana anatuambia tuendelee kujitakasa ili nguvu zake zikae kwa wingi ndani mwetu katika nyakati hizi za mwisho. La sivyo hatutaweza kushinda nguvu za huyo mwovu huko nje anaoendelea na manabii wa uongo, hatutaweza kushinda. Nafsi nyingi zitaendelea kupotea kwenda jehanamu ya moto, lakini sisi tutakuwa tumekaa na tunafikiri kwamba hatuna nguvu za kufanya hivyo kwa sababu tumetindikiwa, na ni kwa sababu hatujaamua kuishi surrender life, na sisi tumejichanganya kwenye dunia. Wanapokimbizana navyo watu wa dunia, na sisi tunakimbizana navyo huko huko. Tutakuta tunafunga kwa ajili ya kuomba promotion kazini, kuomba kutafuta ajira, sio maisha. Tunafunga sana sana sana, lakini kwa ajili ya vitu vya duniani, vitu vya muda mfupi. Sisemi kwamba ni mbaya, lakini priority yetu ni kwamba tunatakiwa tuhubiri ile kweli ya Kristo. Kweli tunaijua, lakini hatuihubiri. Tumeikosa nguvu, tumekosa nini? Ile hamu tena ya kuweza kuhubiri kuna nani haipo. Yaani ule moto haupo. Utakuta mtu anakuambia mimi nilikuwa wakati nimeokoka nilikuwa ninahubiri injili, nikitoka kanisani naenda kuhubiri injili. Sasa hivi kwa nini haipo tena? Why? What happened? What happened? Sijui nazungumza na nani hapa. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile habari ya Eliya alivyokuwa ameenda kujificha kwa sababu kumkimbia Jezebel. Akawa anasema kwamba yeye amebaki mwenyewe, lakini Mungu akamwambia ninao watu wengine 7,000 ambao hawajamsujudia Baali. Kwa hiyo naongea, nasema na wewe mtumishi wa Mungu ambaye umekatishwa tamaa. Wapo watumishi wa Mungu ambao wamekatishwa tamaa, wamefanya kazi kwenye mazingira magumu na wameamua kukata tamaa. Na napenda niwatie moyo kwamba kuna hao watu wengine ndio bado wanaamini katika wokovu, wanaamini katika maisha ya utakatifu. Let's walk as a team. While tunaujua ukweli, tusimame, taa zetu ziwake. Dunia inahitaji ukweli, na mbingu ziko tayari kuachilia nguvu na upako kwa ajili ya wale watu ambao wako tayari kuishi maisha ya kusarenda. Sijui ninaongea na nani? Mimi nimepewa ujumbe niulete hapa kwamba tujikague, tujichunguze. Kama imani yetu kile tunachokiamini, na kama tunasema kwamba tunamwamini Kristo, lakini kama hakuna badiliko la kweli, turudi magotini, turudi kumtafuta Kristo, turudi kutafuta ukweli, tumtake sana Mungu na nguvu zake. Na kama zilikuwepo kweli, kulikuwa kuna badiliko hapo kabla, na sasa hivi hauoni kama ule moto bado upo, basi tujikague na tujiulize ni wapi tulikokosa, turudi tukatubu na tuweze kupata zile nguvu ambazo zitaweza kutusaidia kupambana katika majira haya. Mungu anataka utukufu urudi kwenye kanisa lake. Utukufu urudi kwenye kanisa lake. Mungu akubariki mwana wa Mungu.